Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba Jumamosi yako inakuendea vyema na kwa moyo mkunjufu karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Naibu wa Rais William Ruto na gavana wa Kiambu William Kabogo kwa mara ya kwanza walikutana wiki mbili baada ya matamshi kuashiria kuwa jamii ya Gema haijakubaliana na muungano ya kumuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2022. Ulikuwa mkutano wa kuwakabidhi wakazi wa kijiji cha Kamara eneo la Kuresoi Kaskazini hati miliki za ardhi, huku naibu wa rais akiwa mgeni mheshimiwa. Ruto aidha alizidi kuwakashifu viongozi wa mrengo wa CORD kwa kushinikiza kuvunjiliwa mbali kwa IEBC. Ruto alisisitiza kuwa sheria lazima ifuatwe na kuwa njia za mkato kuhusu swala hilo hazitakubalika.
Mwaka wa 2012 tuliketi kwa makamu wa rais nyumbani tukiwa watu si wengi wangependa kutenganisha mimi na Mheshimiwa Deputy President because we are good friends. No wonder my name is William. Ile kitu sina ni degree hiyo amepata jana na nitaanza kuitafuta. Ndiye tukifika kule mbele tutakuwa tunakaribiana bado. Kwa hivyo hiyo story nyingine ya magazeti tafadhali tuachane nayo, haitusaidii.
Mheshimiwa Kabogo alisema huyu Ruto tutampigia kura 2022, lakini lazima atafute kura hiyo. Kwani mnafikiri nitapigiwa kura nikienda kukaa nyumbani kwangu bila kutafuta?
Na mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa Francis Ole Kaparo amesema kuwa misukosuko nchini inatokana na matamshi ya wanasiasa. Akizungumza kwenye mkutano na viongozi wa eneo la North Rift mjini Eldoret, alikosoa maandamano na makabiliano ambayo yanashuhudiwa humu nchini na yale ambayo yameshuhudiwa hivi majuzi.
A lot of this political tension in the country, I repeat, a lot of this tension is because of the recent violent demonstrations, not peaceful demonstrations. Peaceful demonstrations cannot lead to heightening political temperatures. It is the violent political protests and destruction of property and looting and killing and maiming that have caused this problem that we are undergoing today. And whoever says that it shouldn't be stopped, the killing and maiming of innocent people, the looting of businesses of innocent Kenyans, the stoning of peaceful Kenyans driving along the highways and stopping them from going around their businesses, if you think that is not wrong, then you require some medical attention.
And we want to assure the Kenyans that North Rift part of Kenya will not go into violence. Come elections, no election, we want to uphold peace, both at the pastoral level, in the clan and in the communities, and again at the even in during the time of election. That is one to do. Thirdly, we have sent a very strong message to our friends from CORD. Dear friends, trust me, you, Kenya is greater than any one of us. We cannot, even for a single minute, continue mocking God in the name of prayers. We have agreed today here that anyone who has been locked in because of those hate speech do not require prayers, but they just need to tame their tongues. That is according to the book of James, chapter number 1. And we have agreed that we want to ask any Kenyan, be it an MCA, be it any aspiring candidate, that we are going to get into a code of conduct, particularly in the way you conduct yourself. When you want to solicit for votes, let us do it within the confines of our constitution.
The government in place should do their work. And the commissions that are given their powers by the Constitution, they should do their work without fear or favor. Whether it is for Jubilee or for CORD or for Amani or for whoever, let there be impartiality and fairness in what we are doing. If the law has been passed, let it be followed.
Na wanasiasa tofauti sasa wanaoshukuru maafisa wa polisi kufuatia matukio ambayo yalijiri ya kukamatwa kwa wabunge kufuatia matamshi yaliyotajwa kuleta uhasama. Gavana wa Kilifi Amason Kingi ameunga mkono wito wa kupigana na wanaotamka matamshi ambayo yanaibua chuki au vita. Hata hivyo, amewaonya maafisa wa polisi kutotumika na baadhi ya wanasiasa.
Tumeona dalili ambazo ni dalili mbovu, watu ambao hawana hatia, watu ambao hawakuzungumza maneno ya uchochezi, wanateswa kama magaidi. Hapa Kilifi tuna mama yetu Mama Aisha. Ukiangalia yale mashtaka ambayo alibandikizwa juzi, hakuna neno hata moja la uchochezi, lakini Mama Aisha amekaa korokoroni kwa siku 3. Leo hii ametolewa saa 11 asubuhi kupelekwa kotini. Hana tofauti vile anashikwa, hana tofauti na gaidi terrorist. Na ukiangalia ile maneno ambayo anasema alizungumza, hakuna hata moja la uchochezi. Ndio maana tunasema kwamba sisi tutaungana na polisi ambayo itashika wachochezi, lakini hatutaungana na polisi ambao wanatumiwa na wanasiasa kugandamiza wanasiasa wengine. Tunapinga vikali ndimi za uchochezi na pia tunapinga vikali udhalimu. Lazima serikali ya kitaifa iwe na kitu kinaitwa political tolerance.
Wanasiasa wa muungano wa Jubilee kutoka Thika wamewataka wenzao wa CORD kukoma kutishia kuandaa maandamano kutokana na mzozo kuhusu tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Wakizungumza huko Thika, mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a na gavana wa Kiambu William Kabogo wamesema kuwa pana haja ya viongozi wote kuheshimu katiba. Kadhalika wanasema kuwa wanahitaji kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao bila wasiwasi ambao unatokana na baadhi ya matamshi wanayotoa viongozi wa kisiasa.
Court and I am here. Okay. And after here, I'm headed back.
Where we are hosting this school, and we thank God.
For us to be in government, we did not put ourselves in that position. That position, we were put there by Kenyans. They woke up 3rd March 2013 and they put Jubilee government in position. That's why we are the government of the day. So when the opposition think everything when it happens, they start blackmailing us, telling us they want to go back to the street. We cannot take that.
Polisi waliwaua kwa risasi wezi wa kutumia mabavu waliokuwa wakishambulia familia moja huko Murang'a. Wezi hao walikuwa na bunduki, lakini polisi wakafika kabla hawajatekeleza malengo yao.
Majambazi hao walitaka kumfumania aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu KNUT mjini Murang'a, Amos Muregi, wakimsubiri katika lango lake. Wakiwa wamejihami na bastola mbili na hata panga, majambazi hao waliingia katika nyumba yake na kuanza kupora mali. Lakini mkewe alikuwa shagundua na kumpigia mwenyekiti wa nyumba kumi aliwapigia maafisa wa polisi.
Wakati waliingia walitufunga, wakati wakaniitisha 300,000, nikamwambia sina pesa kama hizo. Walikuwa tayari wamenipora ile pesa ilikuwa kwa mfuko na ile ilikuwa kwa nyumba, na walikuwa anataka hata ile ilikuwa kwa simu niwapatie, lakini kwa bahati nzuri simu yangu ikazimika.
Wakiongozwa na OCPD wa eneo hilo Gregory Mutiso, maafisa hao walifika na kuwapata familia wakiwa wamefungwa kwa pamoja. Tayari wahalifu walikuwa washapora mali na pia kuchukua pesa taslim 25,000, na bila uoga waliketi na kubugia chakula cha ugali kilichosalia.
Police opened fire, shot one dead. The other one managed to escape. Officers noticed there were others inside the house. When they tried to knock the gate, one of them produced a pistol through the window, trying to shoot them.
But he was shot down, and the officers stormed in.
Hapo ndipo ufuatiliaji wa risasi ukaanza na wanne kati yao wakauliwa huku mmoja akitoroka na majeraha. Miili zao zilipelekwa katika hifadhi ya Thika. Hussein Mohamed, KTN News.
Na utafiti ndio njia ya pekee ya kukabiliana na magonjwa, ukosefu wa chakula na kazi. Ndio mtazamo wa naibu chancellor chuo kikuu cha Egerton, Profesa Rose Mwonya. Akizungumza kwenye hafla 34 ya kufuzu chuoni humo, Profesa Mwonya alisema kwamba ingawa Wakenya wengi wanapata elimu ya juu, idadi ya watafiti inasalia ndogo. Aliwarai mahafala vijana kuendeleza masomo zaidi, wakilenga sekta za biashara, kilimo na utafiti.
The more we have more of those researchers, the better for the country, because we can now be able to look at issues more critically rather than just seeing things on the face value. As a researcher, you are supposed to scrutinize issues, analyze, diagnose, and be able to come up with an understanding which can help whoever is involved. You don't become narrow. You don't take things on the face value when you are a researcher.
Na mtazamaji, basi tuelekee katika kaunti ya Samburu. Kundi moja la wafungwa wa zamani waliorekebisha tabia limeamua kuwatembelea wafungwa wenzao ambao wanatarajiwa kuachiliwa katika gereza la Maralal katika kaunti hiyo ya Samburu. Hii ni katika juhudi za kuwatayarisha wafungwa hao kuwa na maadili. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaarifu.
Gereza la Maralal lililoko katika kaunti ya Samburu. Wafungwa hawa wanaotarajiwa kuachiliwa wakati wowote huenda wanatafakari hatua za maisha watakazochukua pindi watakuwa huru,
Kifika raia mtupokee kwa njia sio sisi wahalifu, pengine ni kusingisiwa, tulisingisiwa na tukaweza kufu. Kwa vile mnyonge akikosa kitu ni lazima adhulumiwe.
hali ambayo huenda ikawa nafuu baada ya kundi moja la wafungwa zamani waliorekebisha tabia zao kwa ushirikiano na mradi wa Nyumba Kumi kuamua kuwatembelea ili kuwapa mawaidha ya jinsi wataweza kuwa watu wa maadili na kukubalika tena katika jamii.
Tumekuja kuonyesha ya kwamba hapa mlipo tulikuwa siku moja, na mahali mnapitia tulikuwa hapa, hata wengine tulikuwa vifungo zaidi. Mimi nilikuwa na miaka 7, mwingine alikuwa hata na zaidi, kuna mwingine alikuwa na 14 years, lakini tamati ya kifungo chetu ikafikia. Na ilipofikia tulisema huo sio mwisho wa maisha. Tulienda tukaanza maisha mapya kule ndani ya society. Ingawa society ilianza kututekeleza na kututenga, lakini tuliamua ya kwamba hata kama tumetengwa na society, tutakuwa wagumu na kushikilia maisha mazuri na maadili mema ndani ya jamii, na hatutarudia tabia mbaya, manake tunasemekana si ni wabaya.
Mbwembwe za furaha miongoni mwa wafungwa hawa ni ishara tosha kuwa sasa wamenyoroka tayari kwa mwamko mpya watakapokuwa raia. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, kabla nikueleze kuhusu kitoweo ama vitoweo vya jamii ya Waluhya mkiwemo Engoho, tupate mapumziko mafupi mtazamaji, na kisha tutarejea. Usiende mbali.
This is KTN News.